Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Chukue time hii kukaribisha wewe mpenzi mtazamaji wa Sport Leo, ikiwa ni time nyingine nzuri. Of course tumeweza kukutana hapa ndani ya Sport Leo. Shukran sana kwamba style fulani hivi umeweza kuchukua time yako na kuhakikisha una subscribe channel hii, na kama ndo mara ya kwanza una join na sisi, basi cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zio na bofya alama cha kengele, unakuwa umeungana na sisi kiroho safi kabisa. Senzo sikuwa na furaha Simba, Luis ana mkataba na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa kamili zinaeleza kwamba aliyekuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Senzo Mazingisa Agosti 20, 2020 amewataka mashabiki wa timu hiyo ya Simba kukubaliana na kile ambacho kimetokea, kwa sababu pamoja na yote mpira kwake ni kazi na anauendesha, anatumia mpira kuendesha maisha yake. Mazingisa alisema hayo kutokana na kufahamu kwake kwamba kwa namna moja au nyingine kuachana kwake na Simba huku akijiunga na klabu ya Yanga ni maamuzi ambayo yamewaumiza mashabiki wa timu hiyo ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nikimnukuu alisema kwamba kulikuwa na mambo ambayo yalinifanya kuchukua maamuzi ya kuondoka. Kama huna furaha, namna nzuri ya kufanya ni kuondoka, si kuondoka kwa ubaya. Ndio maana niliwatakia kila la heri. Nachoweza kusema ni kwamba mashabiki wanisamehe kwa sababu kilichotokea ni sehemu ya maisha kwangu. Mpira ni kazi, unafanya niendeshe maisha yangu, alisema hivyo Bwana Senzo Mazingisa. Mtendaji huyo wa zamani wa Simba ameweza kurejea nchini jana kutokea kwa Afrika Kusini kwa mapumziko, ambapo nikimnukuu aliendelea kusema kwamba nimekuja Tanzania kuchukua majukumu yangu mapya kwenye klabu yangu ya Yanga. Kijibu kuhusu tuhuma ambazo zimetolewa Agosti 20, 2020 na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji Mo, ambapo aliweza kuhojiwa kwenye kituo cha habari cha Wasafi kuwa hakuweza kutimiza majukumu yake. Amesema alipojiunga na mabingwa wa ligi kuu mara tatu mfululizo alipanga bajeti na Mo Dewji na bodi nzima, na kitendo cha kusema mbele ya umma hayati malengo sio swala la kiungwana. Nikimnukuu alisema kwamba sikutegemea iwe hivyo, sipendi kuwa na ubaya baina yangu na wasajili wangu wa zamani, ni vibaya. Kwa hivyo ripoti yangu ya mwisho kuwasilisha inaonyesha nimetimiza malengo yangu, nimefanya kile kilichopo kwenye bajeti na hela imepatikana. Ripoti itamuonyesha ukweli wote. Ameongeza kuwa sio rahisi kwenda kwenye klabu na kuanza kuzalisha hela haraka haraka, bali inatakiwa kujenga msingi, kuhakikisha msingi inaweza kuwa vizuri na mifumo yote imekaa sawa, kisha msimu unaofuata ndio uanze kuingiza hela, ila bahati mbaya hakuendelea. Senzo amesema Luis ana mkataba wa miaka 3.5 kuitumikia klabu hiyo. Ilikuwa shughuli kumpata Luis, ila sitazungumzia kuhusu klabu yangu ya zamani, ila nitajizungumzia mimi kama niliyehusika kumleta. Anasema ni mchezaji wa Simba kwa miaka 3.5.